Naloga.
Kwa sasa hivi uchawi unaujua.
Nikuonyeshe ilizi yangu kwanza.
Eh?
Naloga, nikuonyeshe ilizi yangu.
Tuonyeshe ilizi.
Ah, tulieni nyewe.
Eh?
Tulieni nyewe.
Kwa sasa hivi unaloga kisawa sawa.
Sasa hivi naloga, naloga sana, sana. Naloga sana. Hapa nyewe kesho itakuwa niloge.
Uloge kesho tena?
Naloga tena eh.
Unaloga nini kesho?
Ah, sinaloga, namloga mtu yeyote ambaye anataka kuniloga.
Wewe hivi unakuwa unajuaje kama mtu anataka kukuloga?
Mimi sijui, mkali ndo anajua, mkali ananiambia unalogwa.
Kwa hiyo mkali anajuaje? Yeye ni mganga?
Mchawi.
Ah, mkali yeye mchawi.
Sina kwambia.
Kwa hiyo mkali anakaa anajua kabisa mwanangu sasa hivi Makulusa analogwa.
Kanipata, nikamwambia mimi sitaki mambo hayo mimi.
Eh?
Nataka kukaa kuumiza akili, stoki, sitaki. Akamwambia ndugu yangu analoga, njoo, nipo hapa.
Eh, bwana huyu ni wanamuita Makulusa, mzee wa kwa Kulusa. Hapa tuko na mwanetu mmoja hivi. Mimi sitaki nizungumze sana na wewe, nataka yeye mwenyewe ajintroduce hapa. Mambo vipi?
Ah, poa ndugu yangu. Mimi naitwa Mzee Makulusa aka Mzee wa Kurusa watu. Nipo hapa kwa shughuli ya ndugu yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, kila kitu changu, ndio maana niko hapa.
Naam, umealikwa au umekuja tu mwenyewe?
Mimi shughuli ya Mkali haiwezekani mimi akanialika hata siku moja.
Kwa hiyo mwenyewe umeleta tu shobo ukaja.
Yaani anialike, asinialike, mimi ananikuta hapa. Hawa ana sherehe, mimi ananikuta hapa.
Kwa hiyo lazima wewe utimbe.
Lazima nitimbe kwa sababu ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi, unajua eh? Kuzungumzia vitu vingi, unajua tena game letu ili watu wanalogana sana.
Ndio.
Kwa hiyo nakuja hapa naambia bwana mdogo wangu, loga hapa blaza, loga hapa, loga hapa, sababu watu wanaloga kisenge. Wanaloga sana.
Kwa hiyo wewe na mkali nani mchawi?
Mkali mchawi. Mkali mchawi sana sana, mkali mchawi. Mkali mchawi sana.
Kwa hiyo mkali wewe ndo anakufundisha uchawi.
Ya, kwa sababu gani? Unajua sanaa yetu ya kwa mfano kama comedy kwenye upande wangu, mimi nimefanya vitu vingi sana. Vitu vingi vikubwa, siwezi kusema mimi ni msanii wa kwanza Tanzania kufanya clip kwenda Nigeria, su Kenya, su kote umepost.
Kote umeenda huko.
Lakini kote ni clip zangu zilikuwa zinaenda kwa sababu clip zangu mimi napendaga kufanya zingine, naweza nikafanya kwa vitendo tu mtu akaelewa. Lakini vitu nilivyofanya watu hawajawahi kuona hata siku hii. Siku moja haya.
Hata siku moja.
Unaona nimefanya clip zinaenda watu wanajua, lakini mwisho siku hamna kitu. Sasa najiuliza sijui rangi yangu, sio nini, lakini mkali akaniambia bwana ndugu yangu, watu wanakuloga, watu wanaloga. Kwa hiyo njoo shinde na mimi hapa, mimi nikupeleke kwa waganga, uepuke nao na nyota kama mimi nilivyokuwa. Kwa hiyo mchai analoga.
Sasa wewe mkali alikujuaje?
Mkali kwanza story yake ni ndefu kidogo, sababu Mkali kabla hajakuwa mkali wenu ni mtu wa kwanza mimi alikuwa anatumia video vyake vile. Vile clip anaangalia, sababu kipindi hicho mimi nilikuwa so comedian. Kwa hiyo nilikuwa naona nikamwambia ndugu yangu una kitu na kitu, tukachukua Timamu, nikampelekea director Timamu, nikamwambia bwana mwangalie Jackson, kipindi hicho Jackson anajua. Kwa hiyo tukaangalia mwenyewe, kuangalia Tiko naye akavutiwa, ndo kaanza kufanya kazi na mkali wenu, mkali wenu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango wake kwangu na mimi na mchango wake mkubwa kwake. Kwa hiyo ni hivyo, tunaishi kindugu sana.
Kwa wewe na mkali nani alianza game hili?
Mimi ndo nilianza.
Wewe ndo ulianza.
Mimi nimefanya tamthilia za ITV. Za ITV nimefanya za ITV. Nilipotoka hapo nikasimama kwa sababu nilipata matatizo, nilipata ajali miguu, kwa hiyo nilikuwa natibiwa miguu. Kwa hiyo nimeenda nikasimama. Sio, mnaelewa, nikarudi kwenye comedy nikaa nafanya kwa hata hizi issue za comedy Mkali ndo alikuwa ananivuta. Tufanye, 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 tufanye. Mwisho siku ndo mpaka nikaota Mzee Makulusa.
Ah, kwa kwamba ulikuwa unafanya baadaye baada ya kupata ajali ukaamua kuachana hiyo mambo.
Nikaacha kabisa. Nikaacha, nimekaa kaa ndo nikaja tena kwa sababu ya Mkali. Mkali kutoka Timamu ndo nikazidi kuwa naye kwa sababu alikuwa anatafuta mtu wa kufanya naye kazi, nikamwambia tufanye.
Ah, kwa mkali ndo alikushawishi tena kurudi katika hii game.
Sana na sio Mkali alishawishi mara moja tu. Hata raundi hii kanishawishi yeye kurudi tena. Maana ndio ningesema hapana, sababu unajua hamna kitu kibaya, unafanya kazi unatumia akili, lakini watu kama hawaoni. Ukiuliza kuloga, mimi kuloga sijaloga. Ningeona bora niacha. Kanifuata tena kama yes hivi blaza, njoo njoo Goba.
Kwa sasa hivi unaloga.
Naloga.
Kwa sasa hivi uchawi unaujua.
Nikuonyeshe ilizi yangu kwanza.
Eh?
Naloga, nikuonyeshe ilizi yangu.
Tuonyeshe ilizi.
Ah, tulieni nyewe.
Eh?
Tulieni nyewe.
Kwa sasa hivi unaloga kisawa sawa.
Hivi naloga, naloga sana, sana. Naloga sana. Hapa nyewe kesho itakuwa niloge.
Uloge kesho tena?
Naloga tena eh.
Unaloga nini kesho?
Ah, sinaloga, namloga mtu yeyote ambaye anataka kuniloga.
Wewe hivi unakuwa unajuaje kama mtu anataka kukuloga?
Mimi sijui, Mkali ndo anajua, Mkali ananiambia unalogwa.
Kwa hiyo mkali anajuaje? Yeye ni mganga?
Mchawi.
Ah, mkali yeye mchawi.
Sina kwambia.
Kwa hiyo mkali anakaa anajua kabisa mwanangu sasa hivi Makulusa analogwa.
Kanipata, nikamwambia mimi sitaki mambo hayo mimi.
Eh?
Nataka kukaa kuumiza akili, stoki, sitaki. Akamwambia ndugu yangu analoga, njoo, Nipo hapa.
Bwana huyu ni wanamuita Makulusa, mzee wa kwa Kulusa. Anapatikana katika mitandao yake ya kijamii. Lakini tu mimi naomba nikwambie usitoke hapo. Baki tunaendelea kupiga story za hapa na pale. Yaani wageni wamekuwa ni wengi sana kwa mkali wenu. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, anaendelea bwana kutufurahisha kwa wasanii mbalimbali tunaokutana nao. Lakini tu mimi naomba uniambie neno moja kwa mashabiki wako wanaokuangalia sasa hivi kupitia The Third TV.
Mashabiki wangu naambia jamani, mimi nipo na nazidi kufanya kazi na siwezi kukata tamaa. Sasa hivi na kipengele na mkali kama mwezi, ningetoka kwa mkali kwa Dulla Makabila. Kwa Dulla Makabila.
Bwana Mkali amekuja bwana. Bwana Mkali, mambo vipi?
Kama kawa mzee.
Bwana Makulusa anasemaje?
Yeah.
Yaani kwamba wewe ni mchawi afu ndo unamfundisha huyu kwamba yani unamwambia huyu bwana, oh mimi nalogwa sijui nini, yani analogwa sijui nini, wewe ndo unamwambia. Wewe unakuwa unajuaje hiyo?
Ah, mimi sio mchawi, mimi sio mchawi, lakini mimi na vitu ambavyo nikikaa na mtu anajua. Mimi sio mchawi, sija kuna mganga. Lakini nataka nikwambia hii alama imetokana na nini na nini na nini na nini. Ndio maana unakuta basi ni home kidogo tu, lakini washikaji wamekuja wanaelewa, kwa sababu alhamdulillah nina maono, sio malaika, sio wala sio Mwamposa. Lakini kuna vitu nikikwambia ambao unajua unaniambia kwa nini sio Mwamposa, lakini sio mganga. Mganga ndio unaendana na uganga, sura yake alivyo unaendana na uganga.
Huyu alikuwa ni mkali wenu na ndo alikuwa anaelezea bwana kidogo. Kumbe bwana unamsingizia, sio kweli mchawi.
Simsingizii, hawezi kusema mimi sinaongea mkisema kweli. Nikitoka kwa mkali wenu kwa Dulla Makabila.
Kwa hiyo kutoka hapo kwa Dulla Makabila.
Kwa Makabila.
Lini kwa Dulla Makabila sisi?
Kwa Makabila kwa sababu hapa na kama wiki namaliza dozi ya huyu mjinga, nikimaliza mjinga nakuja kwa Dulla Makabila.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa yeye mkali amekuita iji ule kula dozi.
Mimi nipo. Yaani hapa ukimaliza shughuli mimi nipo wiki nzima. Nikimaliza dozi zangu naangalia, napiga kazi naangalia kama bado namtafuta Dulla Makabila.
Kwa Dulla Makabila naye anajua kwamba unalogwa au yeye naye pia mchawi zaidi ya huyo.
Yaani katika wasanii wachawi Dulla Makabila wa kwanza. Ah, huyu jamaa analoga.
Kwa Dulla Makabila anaoga kuliko mkali.
Ah, Dulla Makabila kazidi. Ah.
Bwana asante sana, wanakuita Makulusa. Kwanza wewe umejuaje kwamba Dulla Makabila mchawi?
Kujua mimi kanaye tu. Ukikaa naye askari alizi
Wewe unasikiaje harufu ya ilizi? Unaijuaje yani?
inajulikana bosi, sinajulikana.
Ah, kwa sababu mwenyewe unayo.
Ah, shakwambia tayari mimi natembea nayo.
Kwa hata kuniambia yani msanii hawezi kuwa star, msanii hawezi kusurvive kwenye ustar mpaka awe mchawi.
Nahisi hivyo maana mwenyewe nikasema bwana bwana mimi nafanya tunafanya nimefanya baadhi mimi nakwambiaje hakuna msanii yoyote Tanzania o comedy kufanya comedy zinaenda sio Kenya, Uganda, sio Nigeria, sio mimi niko nafanya zinaenda na hataki tena wanataka peji kubwa kubwa. Sio unaelewa? Mimi account yangu ilikuwa na followers 30,000, sijafika hata kama sasa hivi hapa. Lakini ukiangalia video zangu views laki, sio laki na 30 zinaenda.
Lakini watu hawakufahamu.
Nini?
Lakini watu hawataka kujua.
Uber yenyewe inanishinda kurequest, Uber inanishinda.
Uba
Uber inanishinda.
kwa sababu watu hawakuloga.
Naoga. Uber.
Umeoa kwanza?
Mimi sijaoa.
Kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi na umri unaenda?
Umu unaenda umri acha uende tu. Ila sijaoa.
Una umri gani mpaka sasa?
Mimi mpaka sasa hivi na miaka 27.
Wewe na mkali mkubwa nani?
Mimi na mkali tumepishana mwezi mmoja na tumepishana tarehe 1.
Mkubwa nani?
Mwaka mmoja.
Mkubwa nani?
Mkubwa mimi amepita mwezi bwege huyu.
Sasa kwa nini yeye ameoa afu wewe bado hujaoa?
Sababu sina kwambia mimi napigwa pini babu.
Ah, kwa unapigwa pini.
Password zile nikizitoa password naoa kia wawili.
Bwana alikuwa ni Makulusa, tumepiga naye story mbili tatu, anakwambia kuna watu wanamloga. Lakini mkali ndo mkali wake kabisa, yeye mwenyewe anaelewa. Akimwita mdogo wangu au brother njoo bwana sogea hapa, hebu tumia hii dozi, na anasema yuko wiki nzima. Na akitoka hapa anaenda wapi?
Kwa Dulla Makabila.
Aenda kwa Dulla Makabila bwana. Bwana asante sana. Neno mawili matatu kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi kikweli mimi nawapenda. Naombeni mzidi kunisupport na sitowaangusha. Sanaa ipo na sisi tunategemea sanaa, ndo maisha yetu najua. Kwa hiyo mimi natamani sana mashabiki zangu wazidi kunifuatilia, wazidi kwenye Instagram natumia Mzee Makulusa, YouTube Mzee Makulusa, TikTok Mzee Makulusa. Nawaombeni sana mashabiki zangu mnifuatilie, kazi zipo nyingi, kucheka tu, mwanzo mwisho kucheka tu.
Na una kazi yote mpya?
Zipo na zingine zipo ndani store, kwa hiyo kila ninavyozidi kwenda nitazidi kuziachia tu.
Asante sana ndugu yangu. Bwana safi kabisa, tunaendelea kupiga story mbili tatu.